Wasanii wengi hawana nidhamu, sio wote, lakini 99%, 1% tu ndo wana nidhamu. Hicho ni kitu ambacho hiyo ni changamoto ambayo tunayo hapa Tanzania, na ndio maana wasanii wengi sio tu wa Singeli, hata wa Bongo Flava wanapata deal za corporate afu hawamalizi kwa sababu hawana wanasema professionalism, hawana professionalism, ni Waswahili. Yani hilo ni janga kubwa sana, naomba niseme ukweli, janga kubwa sana. Na ukiwa hauna professionalism ni ngumu sana kufanya kazi na makampuni makubwa, tunasema corporate world. Kwa hiyo unakuwa unakosa dili nyingi sana kubwa. Msanii kwa mfano unamwambia aje kwenye interview, bwana tunaanza saa 3, anakuja saa 5. Nyinyi mnajua mmeshazoea hizo kwenye media. Kwenye show unamwambia mtu bwana wewe utaperform saa 5, anakuja saa 5 usiku, anafika saa 7. Hata nyinyi mnaratibu, unajua hata yule ambaye ana organize show, yani hivi ni vitu ambavyo tumeshavizoea. Kwa hiyo wasanii wetu kwa ufupi hapa Tanzania ni Waswahili, hawana kitu kinaitwa professionalism. Na ni kitu ambacho kinawacost sana. Watu wa media mmezoea kuishi nao kwenye interviews na kwenye shows, mnajua jinsi ya kuishi nao, lakini mwisho wa siku watu wa corporate hawawezi kuvumilia hiyo hali, na ndio maana wasanii wengi hawapati, wasanii wachache kama umenotice ndio wanapata hizi dili kubwa za kwenye mabango, kwenye redio, kwenye TV, kwenye print, umeelewa? Kwa sababu ni Waswahili wanasaini mkataba umeelewa? Lakini mwisho wa siku anaweza wiki ya kwanza yuko vizuri, mkataba wa miaka 2, lakini hapo katikati lazima atazingua, kwa sababu ukisaini mikataba kama hiyo kuna kualikwa kwenye events za corporate, haji. Sasa event ya corporate kama umeambiwa uje saa 3, wenzetu unajua wanaishi kwa ratiba za kizungu. Event inaanza saa 2 inaisha saa 5. Wewe unapokuja saa 6 walishamaliza. So hilo ni janga kubwa sana.
Sasa hapo nini kifanyike, Master?
Sisi ni Waswahili tu, tukubali.
Kwa hiyo imetoka, inawezekana
Ni utamaduni wetu. Sisi ni Waswahili. Full stop. Ndio maana lakini kuna 1% ya wasanii ambao wako very professional. Sio Waswahili.
kwenye 100 kuna moja tu,
Wako. Tangia zamani AY, mimi naomba nianze kuwataja AY, very professional. Nasibu, very professional by the way. Nasibu ukimwambia aje saa 3, saa 3 na saa 2:30 kashafika.
kwa maana Diamond.
Alafu watu hawajui hicho kitu. Ndio maana nikasema 1%. Na ndio maana yeye anaendelea kufanya vizuri. Kwa sababu hii misanii mingine unamwambia aje saa 3 anakuja saa 6.
Kwa hiyo yani umenitajia AY, umenitajia Diamond.
Yaani zamani, tangia zamani AY very professional. Kwa sasa hivi Nasibu very professional. Naomba nikwambie extremely. Yaani nimekaa na watu ambao wako kwenye corporate wanasema yule
Hao wasanii wawili uliowataja kwa maana ya Brother AY pamoja na Diamond ndio wasanii ambao kwa Tanzania tunaona wamefanikiwa zaidi. Inawezekana hiyo ndio ikawa ndo sababu ya mafanikio yao.
Yeah, kwa sababu kama wewe ni professional inamaanisha zile kampuni kubwa zitataka kufanya kazi na wewe. Sitaki kuanza kuwataja wasanii ambao walishasaini mikataba ya milioni 500 mpaka bilioni, lakini kwa sababu ya uswahili wao mikataba ikavunjwa. Wako hivi Tanzania hii.
Tanzania hii kuna deal za bilioni zinavunjika.
Mbona hiyo ndogo? Hiyo ni ndogo. Sitaki kuanza kuwataja. Kuna deals hapa hapa Tanzania za mpaka B6 hapa hapa Tanzania. Lakini unajua Watanzania wajui kwamba mziki wetu sasa hivi una hela. Yaani una hela hivi.
Sasa mbona wasanii wanalia njaa sana?
Wasanii gani wanalia njaa?
Wengi tu tunawajua wengine.
Sasa ndo wao, ndo hiyo hiyo nilikuwa nasema. Ndo maana nasema wale wachache asilimia, na unashangaa kwa nini ni wao kila siku. So, umeshawahi kusikia ile? Kwa nini ni hawa kila siku?
Yeah.
Professionalism. Mimi siwezi kukupa wewe dili la milioni 500 nakwambia njoo kwenye corporate show Serena saa 3. Sawa? Unakuja saa 7. Alafu unakuja na entourage, sijui nini na nini. Are you serious?
Sasa unajua Wasanii wetu wengi wametoka mtaani. Naamini hata Diamond pia naye ametoka mtaani na vitu kama hivyo. Lakini inawezekana labda yeye tu alivyoumbwa ndo amekuwa hivyo, ama inawezekana labda watu ambao alishawahi kukaa nao wakambadilisha na vitu kama hivyo. Mimi naamini bado ipo room ya kupata kina Diamond wengine, kina AY wengine. Na kupitia haya haya tunayozungumza, huenda wapo ambao wataelimika. Ndio maana nikasema way forward tunafanyaje?
Wapo Tuheshimu kazi. Sawa. Tuache, unajua kama ulivyosema wasanii wengi wametoka mtaani. Maswala ya kuzingatia muda, kuzingatia mikataba, wao wanachukulia hizi tu. Ndio maana nikatoa mfano mzuri wa hamna watu ambao wanazinguliwa, sema waongee kama watu wenye media. Alafu wale ambao wanaandaa matamasha. Watu wa media na wanaoandaa matamasha wakiamua kuongea hapa, yani ni aibu. Unaona, ni aibu. Sasa wengi kama ulivyosema, kwa sababu wametoka nani mtaani, hawaelewi umuhimu wa kuwa na nidhamu. Nidhamu ni kila kitu. Unaweza kufanya uswahili huku huku chini huku, lakini ukishafika huku juu una sign deals worth hundreds of millions mpaka billions, lazima uwe professional. Na kama wewe huwezi, basi tafuta team. Ndio maana kuna kitu umeongea hapo. Msanii wewe hutakiwi kuwa manager, eti wewe ndo producer, wewe sijui ndo unapanga, eti wanakupigia wewe kwa ajili ya
Anaomba interview hiyo.
kwa sababu hata wale wasanii wa Marekani wengi wametoka mtaani, hawako professional by the way, lakini wanakuwaga na nini? Team. Umeelewa? Na kwenye team kuna yule mtu mmoja ambaye anamudu huyo msanii. Lazima uwe na team. Sijasema kwamba hapa tu ndo hawana nidhamu. Yaani hamna wasanii ambao hawana nidhamu kama Black Americans kutoka Marekani. Kwa sababu wote wale ni from the hood.
Yeah.
Kwa sababu kule kitaa cha kule ndo wanaita the hood. Wale wote wale hamna mtu pale ana nidhamu pale. Lakini tunaona mambo yanavyoenda kwa sababu ya nini?
Yamenyoka
Team. Ana manager, ana financial advisor, ana mtu wa kufanya investments, mtu wa kufanya logistics. Yaani ana team ya zaidi hata watu 50 nyuma yake, ili brand yake ionekane kwamba iko. Lakini mapungufu yote watu ambao wanajua ni nani?
timu yake.
Team yake. Kwa hiyo ninachosema ni hivi, wasibadilike, kwa sababu hata kule Marekani hawajabadilika. Tuanze kuwa na professional teams, watu ambao wamesomea marketing, watu wamesomea management, watu umeelewa, watu ambao wamesomea waanze kutumia wasomi kama wanavyofanya watu wa Marekani, ili wasanii wetu na brand zao zianze kuonekana kama ni professional.
Bana, kuna kila sababu ya kuhakikisha tunatafuta watu wenye kazi zao, tusifanye kila kitu. Bana, ndio maana tukasema leo tutachota mengi sana hapa kutoka kwa brother Master J.